Na mtazamaji, hujambo popote pale ambapo unaendelea kutegea SemaNaCitizen. Karibu sasa katika mada yetu, na kama nilivyokueleza ni kwamba hii leo tunaangazia wanawake na maendeleo. Ni yapi ambao wanafanya kuhakikisha kwamba wanasukuma gurudumu la maisha katika sekta mbalimbali. Kuzungumzia hilo basi, ndani ya studio tayari na wageni wawili. Mgeni wa kwanza anatambulika kama Mary Ngendo. Karibu sana Mary.
Asante.
Mary yeye ni mwendeshaji bodaboda, atatueleza ilikuwaje kuwaje mpaka akaanza kufanya bodaboda. Na upande wa pili pale tuko naye Shosh Cecilia Wangare. Shosh, tunataka kuzungumza na wewe Shosh, weka simu kando kidogo.
Ndio. Inakataa kupoa.
Inakataa kuzima. Imezima.
Wacha nifoezee kwa mawe.
Unapoesha kwa mawe Shosh?
Si inaleta shida, inakataa.
Nafikiri utampatia cameraman wetu akuzimie upande ule mwingine.
Chukua upime hii simu.
Moshiradi, chukua simu ya Shosh umzimie ili aweze kutueleza mambo mengine hapa.
Ndio.
Haya, karibu sana Shosh, anajulikana kama Cecilia Wangare. Ni mama ambaye amejulikana sana katika vyombo vya habari kutokana na umahiri wake wa kazi ya kutengeneza redio za magari, sivyo Shosh?
Ndio.
Sasa wengi wanataka kujua hii kazi ulianzaanza vipi Shosh?
Saa hii kazi nilianza kwa kufikiria, nikakaa nikafikiria, nikaona ile kazi mzuri ni hiyo. Juu ile makazi nilikuwa ninaanza mbeleni, nikaona ni ngumu na itanisumbua, nikaona hii ya system hainisumbui. Juu hakuna mtu ninaenda kutafuta ama ninaongojea. Sasa unajua mbeleni nilikuwa kwa matatu.
Ulikuwa kwa matatu kama nani?
Hakuna kitu sijafanya. Hata kuendeza, hata makanga,
Kuendesha matatu.
hakuna kitu sijafanya. Wacha nikuonese.
Na ukifanya hiyo kazi ya umakanga Shosh, ulikuwa una umri gani?
Mimi si nilikuwa mzee tu hivi.
Miaka ngapi?
Na sasa miaka ile ninayo ni mingi. Saa hiyo nitasema nilikuwa na gani? Na lakini siku hiyo sikuwa mzee sana. Unaweza kuniona hapa nilikuwa mtu mzuri kabisa hata nikiwa mama.
Shosh, kweli ulikuwa mrembo Cecilia Wangare.
Sinaona nikachukua paka license juu ya kusumbuliwa ni vijana. Mtu ana saa ingine anasema siendezi. Mimi nikaona nichukue license. Mahali hata nitupia funguo, ninaanza kuendeza hapo hapo na ninaendelea na maisha.
Sasa ulikuwa unapeleka matatu za eneo gani?
Zote hakuna mahali sijapeleka. Ikiwa ni Kariobangi mimi ndio nilikuwa chairman wao wa matani, ninachaguliwa ni watu wenye gari wote. Ninakuwa chairman wao, gari yake kikamatwa ninashughulikia. Kwa wakati hiyo ni siku kulikuwa chama hii ya Mfoa. Watu walikuwa chama moja ya Mfoa. Ile ilirudi kafujo ni serikali.
Huo ni kama mwaka gani pengine ukijaribu kufikiria Shosh?
Hiyo sasa ninakwambia ni maneno ya miaka 1984 hivi. Na kazi ya matatu nilianza 1980.
1980. Katika miaka iliyopita tunajua mara nyingi wanawake walikuwa nafasi zao ni huko nyuma, walikuwa hata hawasikiki. Iweje wewe kama mwanamke ukaenda ukaingia katika sekta ambayo ina wanaume wengi na mpaka wakakuamini wakakuchagua wewe uwe mwenyekiti wao?
Juu nilikuwa chap chap. Nilikuwa mtu anaelewa ni kazi. Na tena nilikuwa ninajua kuongea na watu. Na ikiwa ni serikali ninajua. Sio hivyo pekee, hata VSV nilifanya delegate, tukaenda tukakuta Moi. Tukamwambia sisi hatutaki maneno ya VSV. Wakati alipitisha USB, hiyo maneno ya kubeba watu ya mpangilio, hatukujua juu tulikuwa tunakataa tuwekeo watu ati 24 ama 20, tulikuwa tunakataa watu wa matatu. Kwa hivyo chama matatu siku hiyo ilikuwa na nguvu juu tulikuwa tunasema lugha moja. Ninafikiri siku moja tuligoma Kenya mzima.
Mpaka Moi akaleta basi zilikuwa zinaitwa Nyayo basi. Ulikuta siku hiyo?
Nyayo basi niliona, Nyayo basi niliona. Sasa tungependa kujua wakati huo ulipokuwa unajihusisha zaidi katika sekta ya uchukuzi wa matatu, kulikuwa na wanawake wengine ama mwanamke alikuwa ni wewe peke yako?
Ni vile. Si mimi peke yangu, bali na kando kulikuwa wamama wengine, kulikuwa wamama walikuwa wa Thika, kulikuwa mama wengine wa Dandora, yani moja moja. Kujitolea wa mama moja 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 tulikuwa.
Na mlipokuwa kazini wanaume walikuwa wanawachukulia namna gani?
Siku hiyo kulikuwa na shida ya kufanya hiyo kazi, lakini ukijikaza unatoboa.
Ukisema kujikaza, pengine ni mambo gani haswa ulikuwa wewe kama Shosh ulikuwa unayafanya kuhakikisha kwamba uko kazini vizuri?
Ikiwa ni gari, walikuwa kwanza hawajui kupeleka hii gari ya Isuzu. Juu mbeleni kulikuwa gari inaitwa Ford na Ford na Nissan zilirudi ikakuja nyuma. Sasa wakati hiyo nilinunua gari, nilianza na Datsun Pickup, nikamtengeneza matatu, nikaona kazi ya matatu ni mzuri. Nikafanya trade in, nikanunua, nikaongezea, nikanunua minibus.
Na unaonekana hapo Shosh ulikuwa ni mtu ambaye unajielewa. Wewe ulisoma mpaka kiwango gani?
Mimi si kusoma sana. Hapana. Zamani sana wasichana walikuwa hawasomeshwi sana. Nilikuwa ukisikia mtu alikuwa anafika study 4, huyu alikuwa anasoma sana.
Wewe ulifika wapi?
Sasa mimi nilifika tu klasi hiyo ya study 4. Na sibali sana. Siku hiyo shule ilikuwa inalipwa shilingi 1 mwaka. Zamani sana. Baba alikuwa anafanya kazi kwa Railway, Eastern African Edihamba. Sasa kuanza kusoma nilisomea tu hapa St. Peter Craven. Hapa hapa tu town. Na tulikuwa tunaandika masomo ya siku hiyo, si ununuliwe buku. Tulikuwa tunaandika slate. Yaani ubao ingine inakaa buluu, unapewa tu choka. Mwalimu akiandika pale, unaandika sasa atakuja angalia marks yako kwa hiyo ubao. Kwa hivyo sio kusoma sana. Na lakini ile nilikuwa nayo juu Kisungu mimi siwezi kusema. Ile nilikuwa nayo maneno ya kibiashara, maneno ya hesabu, hata iwe ni ya milioni ngapi ama bilioni. Hakuna hesabu ni unaweza kunishida.
Kwa hivyo hicho ni mojawapo ya kipawa ambacho uko nacho kimekufanya wewe ukapanda ngazi mpaka ukafikia pale ulipo kwa sasa.
Hiyo hiyo hata kama ni za ile nilisomeshwa, pengine mingi ya kuwa hata rais wa Kenya.
Sawa sawa, tarudi kwako Shosh, tuzungumze na Mary. Mary, wewe tumeelezwa kwamba ni mwendeshaji bodaboda. Unapiga route gani pengine?
Napigia pale Ngara. Ngara nikiwa online nafanya na Taxify. Yeah.
Na ilikuwaje mpaka ukaenda ukajikuta katika sekta ya bodaboda na bodaboda ya mtandaoni? Ni kitu ambacho ulikuwa umetamani kufanya ama ilikuwaje?
Okay, si kwanza na bodaboda ya mtandao nilianza vile tunasimamanga kwa stage, na nilianza pale Kahawa Wendani nikiwa peke yangu, mwanamke peke yangu. Nilianza wakati nilikuwa nimeanza, nilikuwa nafulia watu nguo pale Kahawa Sukari, na nikaja nika save pesa kidogo, alafu nikaenda nikauliza Kenya Women kama wanaweza nipa loan, kanipa loan ya 70,000, nikanunua bodaboda yangu ya kwanza. Na wakati huo nilikuwa nataka hiyo bodaboda ikuwe inafanya kazi, si mimi peke yangu, si mimi mwenyewe.
Au ulikuwa umenunua kwamba ikuletee biashara?
Lakini hiyo ikakuwa ngumu kwa sababu mwenye nimepea hakuwa anatimiza. Lakini pia mimi kukua kwangu mi hupenda ku ride, but nilikuwa na uoga uoga, nashindwa watu nikitokea kwa barabara watasema nini. Mwisho mwisho nikaamua acha niingie na nikaanza kufanya bodaboda.
Sasa ni mwaka gani ambapo uliingia kikamilifu barabarani ukaanza kupeleka bodaboda?
2015.
2015. Na ulipoingia barabarani ukasema kwamba hii ni biashara yangu, maanake hujaandikwa. Bodaboda wengi pale, kama ulivyosema wewe ulikuwa umenunua yako ili ukodishe mtu awe akikuletea pesa jioni. Wengi huwa ni za kukodisha, wewe umeingia pale, hujaajiriwa na mtu, ni kazi yako. Ulikuwa unajisikia vipi mwanamke katika stage ambapo wanaume wamejaa tele?
Wakati nitokelezea, mi huwa nikiamua kufanya kitu najiamini. Na tukikaa pale kwa stage, watu walikuwa wanakuja wanasema hii we ni mwanamke unawezaje ku nini? Lakini najipa nguvu. Ukielekea kwa nyumbani kwenye nimezaliwa, pia wao wananishika mkono, wananiambia unaweza, endelea. Saa zingine nasikia kukufa moyo but nakuwa na watu wanani encourage.
Tunaona hii kazi ya bodaboda inataka watu wenye kifua, watu wenye sauti, wakizungumza wanasikika. Maanake hata ukiwa barabarani pengine unapeleka gari ama umepanda kwenye bodaboda unaona wako rough sana. Wewe na sauti yako hiyo ndogo unafanya vipi barabarani watu wanakusikiza kweli?
Ukiwa kwa barabara kuwa rough si kusema we ndiye mwendeshaji bora, ama kuongea na sauti si kusema we unaweza. Ni kutimiza sheria za barabara na ukuwe umejiamini. Yeah.
Sasa wakati pale unapopatana na wale madereva wengine ambao wana kifua, wewe unatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba hawakutatizi katika shughuli zako barabarani?
Kama tumesimama, okay, kama tumesimama huwa hawanitatizi hata kidogo, hata tukiwa kwa barabarani, kwa sababu kila mtu ako na vile, sana sana hii yetu ya mtandao haupati wakati mnakaa mmesimama sana, so unajipata wewe sana sana una move.
Lakini kabla ya kwenda mtandaoni ulikuwa uko nao stage, sio?
Nilikuwa nao kwa stage, tulikuwa tunaelewana.
Na kama mwanamke unafaa kujibeba vipi unapokuwa katika uwanja wa wanaume ili kuweza kufaulu?
Tabia zako. Tabia zako ziwe mzuri, pia vile unaongea kuna limit. Huwezi kuwa viral kama wao, lazima kwa sababu pia wewe ni mzazi, mtoto wako anapitia hapo. Kuongea kwako ukuwe umejikamili kabisa.
Sawa sawa, umezungumza kuhusu masala ya uzazi, tarudi kwako hivi punde, lakini kabla ya kutueleza kuhusu watoto wako na familia yako na namna unavyoimudu na biashara yako, tuende moja kwa moja hadi Kericho, manake mwanahabari wetu kule Martin Kosgei ametueleza kwamba yuko na mwanadada ambaye amebobea katika fani ya uchoraji. Sijui anachora nini, anatumia nini. Martin, hebu tueleze kutoka huko.
Na Mwanahamisi, amini usiamini, ni kwamba mwanadada huyu Marian ni mchoraji kutoka kaunti ya Kericho na ni biashara ambayo sasa imeanza kunoga katika sehemu hizi, kwani watu siku hizi wanapiga picha na hivyo basi analetewa, na hivyo basi anachora na mkono wake, si tuseme anatumia zile app ambao kwa simu wengi wanatumia angalau kutoa picha zao, lakini hapa anatumia mkono wake tu ili kuchora na kutuonyesha kwamba hii ni baadhi ya talanta nzuri ambao ni wengi wanafanya, lakini inakuanga ngumu sana kwa kina dada hawa ni ngumu sana kupata mwanadada ambaye anajihusisha na biashara ya kuchora picha, na kwake Miriam tunaona ni kitu ambayo labda sijui ni talanta au ameisomea. Miriam, kwa majina, hebu tuambie majina yako kamili, unaitwa nani? Alafu hii kazi ya kuchora ulianza lini?
Naitwa Marianne Chepchirchir Biomdo na nilianza kuchora nikiwa high school. Nili enroll for art and design class kwa Nakuru Girls High School na nikaifanya for 4 years. Hapo ndo nilianza kufanya my artwork na ndo nikaendelea nayo mpaka sahii.
Naam, sasa tuseme hapa Kericho unapata wateja kiasi gani? Alafu wengi wanaichukuliaje? Kwa sababu wengi tunaona wachoraji wengi ni wanaume, na wewe kama msichana wengi wanakuchukuliaje?
Wengi wanadhani siwezi fanya kazi vizuri kwa sababu mimi ni mwanamke. Halafu wateja huwa wanakuja, wanapita hapa, wanatuona tukifanya kazi na wanatuuliza vile tunaanza, vile kama tunaweza wachora, na ndivyo tunaweza wachora.
Labda kwa mfano hizi picha ambayo tumeona unachora hapa kando, lazima moja labda unauza pesa ngapi, alafu inakutosha?
Na inanitosha. Na kama hii kuna A4, A4 ni 4000, A3 ni 5500, A2 ni 7500 na A1 ni 10,000. Naam.
Naam, labda tu changamoto ambayo unazipitia katika kazi hii ni gani?
Wanawake wengi hawafanyi kazi. Sasa kwa hapa Kericho wengi hawapendi kuendelea na hii kazi. Sasa wanaona ni kama inawapoteza wakati, ama kuna wanaume wengine hawadhani naweza fanya kazi kama hii. Naam.
Naam. Haya, labda tu kwa miaka 5 au miaka 3 mbele hivi, unaona ukiwa wapi?
Naona nataka kuanzisha kampuni yangu ya kuchora. Nataka kuweza kufanya kutengeneza mambo mengi kuhusu kuchora, kusaidia watu na pesa ninayopata.
Naam. Naam, ni Miriam hapa akituambia talanta ambayo anayo. Kumbuka kazi hii inaendelea katika hapa barabara tu ya Tengechea katika mji wa Kericho. Hebu moja kwa moja tuende hadi kaunti ya Mandera ambapo Faiza yuko pale. Hebu tuambie Faiza.
Naam, shukran sana Martin, ulivyosema tuko katika kaunti ya Garissa na siku hii ya leo tumezama na tuko katika stage ya bodaboda unavyoona nyuma yangu, na makweli wanasema ukitaka cha mvunguni sharti uiname, ndio msemo ambao unajitokeza hapa. Niko na mwanadada Caroline Sabena ambaye amefanya kazi hii ya uendeshaji bodaboda kwa takriban miaka 4, na nitaweza tu kuzungumza na yeye siku hii ya leo, atueleze tu changamoto anayekumbana naye hasa katika eneo hili la kaskazini mashariki ambao wengi ni jamii ya wafugaji, na huwa ni nadra kuona mwanamke ambaye anaendesha bodaboda. Hata mwanamke kupeleka gari katika eneo hili imeanza tu hivi majuzi. Nitaweza tu kuzungumza tu na dada Caroline, utuambie tu umeanza lini kazi hii ya uendeshaji bodaboda
Kazi ya uendeshaji wa bodaboda nimeanza niko na miaka 4. Nilipoanza hii kazi ya bodaboda nilipatana na shida mingi. Sasa ndio nikaamua kufanya kazi ya bodaboda. Niko na watoto na hao watoto hawana baba, baba alifariki. Sasa mimi nikaamua sasa sababu amefariki niende niendeshe bodaboda sababu sikuwa na mtu wa kunitunza na wa kutunza watoto. Sasa nikaonelea wacha niendeshe hii boda nione kama naweza saidia watoto wangu wasome na wakae maisha mzuri.
na umesoma hadi kiwango gani? Umemaliza high school
Sijamaliza high school lakini nimeenda hadi class la nane, darasa la 8.
na hii bodaboda unaendesha ni yako ama ni ya mtu mwingine ambaye amekupatia kazi wewe?
Wakati nilianza bodaboda nilianza na ya wenyewe, lakini hadi sasa naendesha bodaboda yangu.
Na changamoto ambayo unakumbana nao wakati unapeleka bodaboda ama unaendesha bodaboda katika eneo hili, jamii wanakuona vipi na vijana ambao unakuwa nao stage wanakuona vipi wewe?
Wengine najua sasa hii kazi ya bodaboda wakati nilianza, wengine walikuwa wanaona ni kama sifai kuendesha hii bodaboda na ni kama nafanya kitu ambaye si kitu ya, yani si kitu inafaa kuwa mimi kama mwanamke nafanya. Lakini nikazidi kuonyesha ya kwamba kama mimi naweza kufanya hii kazi. Hii kazi pia ni ngumu, lakini naifanya sababu niwaonyesha ya kwamba hakuna kazi gumu kwa binadamu. Naweza fanya kazi yoyote. Pia nakubana na shida mingi, kuna wakati zingine unapatana na mtu anakuambia umbebe, unampeleka mahali hataki kulipa, anakupeleka peleka hivi. Kama kuna mtu tu nilibeba siku ingine na hakunilipa, mimi nikamwachia pesa, sikuwa na nguvu ya kupigana naye na alikuwa mwanaume. Yeah.
Kunao mwanamke mwingine ambaye hufanya uendeshaji wa bodaboda au ni peke yako katika kaunti ya Garissa?
Kaunti ya Garissa tuko wanawake watatu. Na pia wakati tuko wanawake watatu, kuna mmoja wetu hakufanyiwa mambo poa. Pia hata mimi naogopanga wakati nabeba mtu, naogopa kufanyiwa hiyo mambo mwenye venye alifanyiwa. Sasa tunakuanga na uoga, tunaendesha bodaboda lakini pia tuko na uoga. Kama sawa mimi kuna wakati nilibeba customer, alikuwa ni kama customer lakini ni Msomali hivi, lakini alikuwa ni mtu amekomaa. Mimi nilikuwa nafikiria tu ni mtu anaenda tu mahali shughuli zake, lakini yeye alikuwa na nia mbaya. Akanisema nimpeleke hadi huko Madogo, tukaenda huko, tukaingia na kaje ingine hapo.
Sasa akafika huko akaanza mambo yake. Sasa wakati alianza mambo yake nikatumia uwerevu, nikaona sababu ni mwanaume sitabishana na yeye. Nikampembeleza, nikamwambia maneno yesifanyika hapa, lakini tunaweza toka hapa twende tutafute mahali ingine tuifanyie. Huyo mwanaume akakubali. Sasa venye alikubali tukatoka huko. Sasa venye tukatoka huko,
Huyu mwenzako amefanyiwa nini huko? Wanasema
raping, kitu kama ni raping.
bado anafanya kazi hii ya bodaboda mpaka sasa hivi?
Anafanya kazi hii bodaboda, lakini sitaki kumsema hata sababu ni mwenzetu, lakini kunaye alifanyiwa. Sababu ni mwenzangu.
Naam, mwana unavyosikia tu ni baadhi tu ya wanawake ambao wamejitokeza ili kufanya kazi hii ya uendeshaji bodaboda. Kuna wengi ambao wamekataa kuzungumza nasi kwenye kamera ambao wanafanya biashara tofauti tofauti katika eneo hili la kaskazini mwa nchi za kaunti ya Garissa, biashara ndogo ndogo ya kuuza miraa, biashara ya kupiga viatu rangi na takriban 70% ya wanawake katika kaunti ya Garissa ndo wenye kuleta chakula mezani katika eneo hili la kaskazini mashariki, ambao nao huwa wamejikakamua ili wafanye kazi hii, maana baadhi ya wanaume wamezembea kazini, maana wengine hawana kazi, wengine pia hujishughulisha na mambo ya kula miraa na mambo mengi. Na mwanadada anavyosema kuna baadhi ya changamoto ambao wanakumbana nao na inawaathiri sana kisaikolojia, lakini wanasema bado wanang'ang'ana tu ili wafanye hii kazi kupata tu mahitaji. Kutoka kwangu Garissa nitakupeleka hadi kaunti ya Kitale, kule mwanahabari wetu Shitibai.
Faisal, katika kaunti ya Trans Nzoia hapa tunashughulikia maswala ya mzee wa kijiji. Katika eneo hili wengi wanaamini kwamba wazee wa kijiji ni lazima tu wakuwe wanaume, lakini ukiangalia nyuma yangu kuna kesi inaendelea hapa ambapo mzee wa kijiji anaitwa Elizabeth Nyambura anaendeleza kesi hii. Labda atatuambia ni kesi ya aina gani, lakini kabla ya kufika hapo niko katika eneo la Kitale ndogo, viungani mwa mji wa Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia. Wengi wa wakazi wa kaunti hii wanaamini kwamba kazi ya mzee wa kijiji ni kazi ya wanaume peke yake. Lakini licha ya hayo, Elizabeth Nyambura ameweza kujitokeza kimasomaso na kuanza kutatua kesi na kuwasaidia wakazi wa hapa ambao wamekuwa na shida za shamba, shida za wizi, shida za uvunjaji nyumba. Amekuwa akitatua kesi kama hizo. Moja kwa moja niko nataka kuzungumza naye atuambie ni kesi gani, kwa sababu sikutaka kusumbua kesi hii. Kabla ndiposa urejelee kesi yako, karibia tu hapa Nyambura. Ni kesi gani ambayo umekuja kusikiza karibia hapa?
Hii kesi ni ya jirani wamezozana kupitia mashamba, ng'ombe ya mwingine imekula kwa mwenzake. Yeah.
Ya, asante. Na umefikia mwafaka? Umesaidia au kufikia mwafaka?
Nimewasaidia, wamekubali na tumeelewana, na mwenye makosa atalipa mwenye ng'ombe ilikula chakula yake.
Okay. Mbali na kesi hiyo sasa, ilikuwa kuwaje wewe ukaingilia kazi hii ambao wengi wa wakazi wa hapa wanaamini kwamba mzee wa kijiji ama yule ambaye anasaidia kutatua kesi katika kijiji ni lazima akuwe mwanaume? Ilikuwa kuwaje?
Mimi nimefanya kwa muda mrefu kama miaka 10 nikiwa mkasa mwanamke, na kwa sababu ya uzuri yenye nafanya kesi yao wanafurahia vile nakata kesi, ndio sababu wakaniita. Na hasa kabla afike kwangu, mama nyumba kumi alitangulia mwenye kesi, alipeleka kwa mama nyumba kumi, na nyumba kumi akakuja akanieleza, nami nikaenda kuwasaidia, ndio nikatatua hiyo kesi.
Sasa wanaume wanachukuliaje uamuzi wako wakati unapotoa uamuzi wa kesi hapa?
Uamuzi ukichukua, usilalie upande moja. Ukisimama katikati, hata ule mwanaume atafurahia, lakini ukilalia upande moja ndio italeta shida. Yeah.
Sasa wanakubaliana na uamuzi wako au hata wanaume katika eneo hili?
Wanakubaliana kwa sababu kesi yenye nafanya ni ya wanaume wawili. Ng'ombe ya mwanaume mmoja imekula kwa mwenzake. Ndio sababu nimekata na wamefurahia.
Okay.
Yeah.
Sasa wewe kuna malipo yote ambayo unapata ili kuhakikisha kwamba pia watoto wanapata kakitu baada ya kukata kesi hapa?
Naweza pewa ama saa zingine waseme mtu hana, na kama hana unamsaidia. Si lazima akupee. Tunajikaza kwa sababu tuko kwa serikali na lazima tusaidie wananchi.
Swali langu la mwisho, wewe ilikuwa kuwaje nini Katika familia yenu kuna uongozi kama huu ama ni hivyo?
Uongozi kwetu hakuna uongozi wa mkasa, ni vile wananchi kwa kijiji walinichagua na wakasema mimi nastahili kuwasaidia, ndio nikasimama.
Wasio wako ni gani kwa wale ambao wanasema wanawake hawawezi kufanya kazi fulani?
Kazi hakuna mtu hawezi fanya, sababu saa hii sisi tuko ajenda ya watu wawili, kuna mwanamke na kuna mwanaume. Kwa hivyo hata mwanamke akipewa ukubwa, hata akiwa rais atasimamia nchi yetu. Kwa hivyo sasa bora usiwe na uoga na usiwe na kulalia upande moja. Na kwa sababu sisi zote tunafanya kazi pamoja na nguvu, mpaka unapata kusimamisha kazi yako. Na mwanaume hawezi kushinda mwanamke, mwanamke hawezi shinda mwanaume. Ni ile sisi zote tusimame pamoja na ndio tuweze kufanya kazi yetu na nguvu.
Wewe umeridhishwa na jinsi mkasa hapa ama mzee wa kijiji amekata kesi yako?
Kwanza kabisa nimeridhishwa na mimi. Kwanza kwa majina naitwa Boaz Wafula Baraza. Mimi ni mkaaji wa Kitale Ndogo na mama wetu huyu ametusaidia sana wakati tumekuwa na mambo yetu madogo madogo hapa, mizozo ya shamba na mimea. Ndugu yangu hapa hivi tumeridhishwa na yeye kwa sababu mama hajaegemea upande wote, amechukulia sisi wote ni sawa na ametatua kesi yetu kwa usawa kabisa. Na pia mwenzangu ambaye ng'ombe yake ilikuwa ameruka kwangu, ameharibu mimea zangu, tumeelewana na tumeona tena kuendelea tena vizuri kwa sababu ya huyu mama yetu ametuunganisha pamoja.
Kama ulivyosikia ni Mama Elizabeth ambaye amekuwa akiwasaidia wanakijiji hapa kuweza kutatua matatizo yanayowakabili wanakijiji katika kijiji cha Kitale Ndogo viungani mwa mji wa Kitale au kaunti ya Trans Nzoia. Anasema kwamba uamuzi ambao huwa anatoa pia anahakikisha inafuatwa na inatekelezwa. Wengi wa wanaume katika eneo hili pia wamekuwa wakikubaliana na uamuzi wake, na pia hajadhalilishwa kwa sababu yeye ni mama, wamekuwa wakiitikia uamuzi huo.